Wewe stukizi kafuta nini? Baadi muokoto amefuta nini huko?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Nilishakwambia mara ya kwanza, majini yangu mie ni ya kisharobaro. Hivi hapa mbele naona kama kuna kitu umekosea wewe. Hivi yule mzee ulivyoenda kwake ulitumia wimbo gani?
Sasa hapo katika nyimbo hapo. Ile nyimbo ile ale jogolo jangu naliba mie. Oh, naliba mie. Oh.
Kelele. Shida ndo ilipoanzia. Ukisema jogoro kwa kule kwetu Chake Chake maana yake ni muhogo. Na mimi ninavyoujua huo wimbo wa wimbi hivyo watu, ule unaimbwa hivi: agoma la mwanangu nacheza mie. Wo wo nacheza mie. Wewe ukasema jogoro la nini? Yule mtu, yani yule mtu ambaye ametukanyaga sie. Yule mtu mimi nahisi ana udugu na Mwakinyo. Kama sio Mwakinyo, binamu yake Mandonga.
Mganga sikiliza. Kwanza wewe ujue unanipiga. Sasa mimi nimeonekanaje? Nimeonekana. Wewe ulipanga dawa hapo ukasema huonekani.
Kwa Kiingereza invisible.
Yeah,
Sijui invisible, wewe umekosea kwenye wimbo huo wa jogoro. Nina na mimi na tafsiri kwamba jogoro ni muogo. Wewe unamwita yule mzee muogo? Wewe unajua maana ya muogo wewe? Sasa sikia nikwambie kidogo. Nikande. Chukua maji unikande.
Bwana ni hapo kupandia mimi. Kila mtu akomae kivyake.
Ah, wanikataa.
Basi.
Sawa.
Basi.
Shobo na mimi na sitaki.
Mganga same basi.
Kitu gani wakataa? Nikande. Wewe unaenda unaimba nyimbo za kipumbavu kabisa. Mimi bora hata ungeimba nani Mario ile nangoja sijui nangoja kesho. Oyayo, oyayo, oyayo nangoja kesho.
Tulia basi mganga. Au nigaina mimi.
Usigaili kanda. Afu kanda na hapa kwenye nikande huko kama mzee Yusufu. Kanda mgongoni.
Hizo nyimbo bwana zinakukandaje si hivyo unaimbaje nyimbo za mzee Yusufu? Nikukande mgongoni hizo nyimbo gani mganga?
Sikia. Kuja hapa kwako kwenye hiki chumba chako isiwe shida. Mimi watu wengi wananipigia simu kutaka tiba yangu.
Basi mganga basi.
Sasa kitu gani unaanza kuniteremshia maneno ya ovyo?
Basi.
Kanda hapo.
Sasa
Unaniumiza me. Nishakwambia mimi na shetani la kisharobaro alipendi kashikashi. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Basi acha mambo hayo. Tuendelee. Ehe. Kinachofuatia hapa ni nini?
Hapa inabidi tufanye juhudi. Tufanye juhudi mimi nipate yule mchumba. Mchumba mimi nampenda.
Kuna dawa moja nimeipo kwenye begi. Nitakupa. Hiyo dawa haina shida kabisa. Yaani hiyo kwanza sijua nipata. Hiyo ukipuliza tu chumba mwenyewe anza kulainika. Afu nyingine unajipaka paka kidogo.
Mganga unanikosha. Hapo unaponikosha bwana.
Lazima nikukoshe.
Unanikosha.
Mimi nakukosha kila upande. Sijui unipata eh?
Kwa jinsi unavyoeleza yule mchumba, nikienda pale namwambia baby, unajua mimi nakupenda. Naweka swaga za kisharobaro.
Si jini langu la kisharobaro.
Yeah, ndio baby. You know me.
Ukiona mambo mengi magumu ya kisharobaro magumu, piga ile jieleze, jieleze, jini la kitoto. Jieleze, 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 nishajieleza. Kama mimi hapa Chake Chake kwetu kule Zanzibari, rafiki yangu ni Mabutu, nishajieleza mie.
Jieleze, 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 Jieleza Mimi hapa ni Namtaka Joyce.
Toba. Mama, oh. Jieleza sasa. Mabutu.
Nani Joyce? Nani?
Hawa mjua wewe. Huyo Sikia wewe, sikia.
Chiku, Chiku.
Wapangaji wako sijui wenzio wote hawajua wewe. Mimi mgeni. Mambo ya kuniuliza sijui nani mimi sifahamu.
Chiku.
Chiku eh?
Chiku tutafanya dawa sasa, hilo limeisha.
Basi sawa.
Mimi ngoja kwanza. Endelee kama mtu akomae.
Awe jikande, mimi mwenyewe majini yatanisaidia.
Majini yatakusaidia. Sasa usiku anaweza kunipiga makelele.
Wala majini yatanisaidia.
Alafu leo usiku tutakula nini?
Sina la kuongea.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba Penda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Haishi kuyumbayumba, analingana yake nyumba. Haishi kuyumbayumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Licha ya yote hayo anambulia patupu. Patupu, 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 patupu. Dalali, dalali sele, dalali mpenda michele, dalali, dalali sele, dalali mtu wa misele.
Kobilo! Kobilo! Ukaenda wapi huyo? Kobilo!
Mama, ngoja, subiri. Vipi? Mbona kelele usiku wote? Shida nini?
Wewe kelele unazijua?
Kobilo, Kobilo, Kobilo. Watu shida nini?
Cha usiku ni mmoja.
Hata kama ungekuwa 10. Tatizo nini saa hizi?
Wewe unamjua mbwa wewe.
Nashangaa. Kobilo, Kobilo.
Mbuzi wewe unamjua aliyelala wewe.
Sasa mama, unatakiwa tulia basi. Tulia.
Kuna nini? Kwanza wewe dada unajua kama hii nyumba tunaishi wapangaji wengi. Hii Kobilo nyumba yake, anaishi peke yake.
Wewe.
Mimi nashangaa.
Naomba uwe na adabu. Mimi sijakufuata wewe, nimefuata Kobilo.
Mimi namshangaa.
Kadi tatu kaa pembeni, wewe kunyesha kidogo.
Nimemfuata Kobilo wewe.
Haya, mtafute Kobilo umpate.
Wewe mweu nini?
Mtafute.
Wewe mimi nahisi mchumba wangu yupo kwa huyo changu doa sijui chiku, sijui chiku.
Wenyewe mnanijua, mnanisikia. Bwana. Sasa ungemfuata huyo Chiku, sasa ndo unatupigia sisi
Changu doa chiku,
Ndio yupo huko.
kelele.
chiku toka toka mama toka.
Ndo unatupigia sisi kelele.
Toka.
Ha.
Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini wewe?
Ndio huyo.
Ujue na kuheshimu sana. Na usitake nikuvunjie heshima, maana mimi bifu nimezaliwa navyo.
Wewe unataka nikutafute.
Yaani mimi bifu na shari vinakaa pamoja.
Wewe kaa hapo kati.
Sasa kama unanitafuta utanipata.
Nani akae kati?
Kaa hapo kati, huyo achelewe kukaa vichwa huyo.
Mwite Kobilo aje kukaa kati.
Subiri kwanza,
Yaani mimi kama
Mwite chiku.
subiri.
naogopa kwenda kupigwa chupa.
Subiri. Kobilo atakuwa labda kasafiri kwenda kijijini. Uliza.
Wewe umejuaje kama Kobilo kasafiri?
Mimi si mtu mzima.
Huyu mchumba wangu yupo kwa huyo huyo. Kaa kwa hapo.
Subiri. Subiri.
Kaa kwa hapo.
Subiri.
Yaani nitakuja
Sikiliza.
Unataka ugomvi?
nikurukie vichwa wewe.
Subiri, subiri. Subiri kwanza. Hebu njoo kwanza tuongee maana wewe hebu tuende kwanza nikueleweshe maana wewe naona huelewi kabisa. Wewe utakuwa huelewi.
Kobilo.
Na wewe chukua uchafu wako. Kobilo Kobilo. Tuchanganye. Wewe koma.
Nionyeshe mama. Tamba. Shana bana.
Akaza. Hii nyumba nzito.
Ndio. Ndio. Kobilo huyo babeki. Anagonganisha magari. We chuma. Mganga wangu yo. Mganga wankosha.
Unanipa mtihani, unanipa mtihani wewe. Vipi? Kaka vipi? Unachelewa kupona wewe. Vipi kwanza? Vipi? Unaendeleaje? Alafu unanipa shida ndugu yangu. Madhila naye yapata huko nje nafikiri unasikia. Kaja huyo si kibwengo si nani. Yaani ni hatari. Yaani ana vibe kama lote ndugu yangu.
Vipi umemalizaje kwanza?
Acha. Yaani nakwambiaje? Yaani sio mwanamke sio kanywa bia 50 sio 100. Yaani yuko tirarira. Yaani nimefanya kazi ya ziada. Acha. Acha, lakini nashukuru Mungu. Yameisha. Vipi unajisikiaje?
Jamaa, maendeleo sio mabaya.
Sio mabaya.
Isipokuwa tu kuna muda kama
Siji nani sana.
Inaniuma alafu inawasha.
Inawasha. Hapo safi. Yaani hapo 1 week. Yako imeisha kabisa. Yaani utakuwa safi kabisa.
Kwa ina maana huku kuuma na kuwasha ndo dalili ya
Ndo unapona. Ndo unapona hivyo ndugu yangu. Ndo unapona. Yaani wiki moja tu. Mimi huwa sibahatishi bwana. Bwana. Ndio.
Nashukuru sana.
Yaani kuwa na amani. Yaani vile vitu vyetu vile. Yaani kwanza ukitoka utakuwa hivi mashine. Ila sasa ndugu yangu uje unikumbuke.
Mjomba, na zawadi nono sana.
Hapo ndo umenikosha hapo. Hapo ndo umenikosha. Sasa kwa taarifa yako, ngoja uendelee vizuri kidogo. Kuna kadawa nitakupa wakati unapona. Yaani sio nasemaga siku na mkongo si vitu gani? Vikasome, subiri nitakuja kukuwekea hapo kwenye hivi. Sijai kufeli ndugu yangu.
Usinichekesha, nikicheka sana mishipa kidogo.
Bwana we.
Maumivu yanazidi.
Ndo kazi zetu hizo.
Mjomba bwana.
Ndo
Lakini
si unajua tena. Asije akawa anatunyatia hapa anatusikiliza. Sasa bwana sikiliza. Mimi nafikiri hebu pumzika. Sawa, kwenda kuacha.
Anko